Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uende kumtumikia Mungu, lazima uanze kumtumikia mtumishi wa Mungu. Sawa? Mnaelewa ninachofundisha? Unavyoweza kujinyenyekeza chini ya mchungaji, kujinyenyekeza chini ya askofu, kujinyenyekeza chini ya kiongozi wa kwaya, chini ya kiongozi wa praise and worship, unaweka assurance siku moja na utakuwa kiongozi wa praise and worship. Hautajua kuimba kwa sababu hauko tayari kujinyenyekeza chini ya kiongozi wa uimbaji. Umeelewa? Bwana asifiwe. Tukija kwenye mazoezi kila mmoja anajua. Sawa? Hata mimi naimba Bwana. Sawa? Hata mimi najua. Sawa? Bwana asifiwe. Haujaweza kufika zamu ya kutambua. Cha kwanza unajifunza kutambua nani Musa hapa. Musa hapa ni nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwenye hii kwaya Musa ni nani? Kwenye hii idara Musa ni nani? Kwenye hili kanisa Musa ni nani? Watu wakijua Musa huyu hapa, wanaanza kumtumikia Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumtumikia mtumishi wa Mungu, wanaokutazama nje huwa wanasema unajipendekeza. Sawa? Ukianza kumtumikia mtumishi wa nani? Wa Mungu, wanasema anafanya nini huyu? Anajipendekeza. Anataka, yani, si unajua yuko karibu na baba, anataka anzishiwe kanisa. Sio? Tunasema hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajivuta karibu na mchungaji Jonathan, anataka anapoondoka ndo awe anaachiwa kanisa. Sawa? Unapoanza kumtumikia mtumishi wa nani? Wa Mungu, watu wanaanza kuleta maneno. Na usipojua utaacha kutumika. Usipoelewa utaacha kutumika. Utasema hivi, wamenisema vibaya. Sawa? Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia Musa na Joshua. Musa na Joshua, unajua wametoka wote wapi? Misri. Kuna watoto walizaliwa katikati, ila Musa na Joshua wametoka wote Misri. Yaani baada ya pigo la 10 wakatoka wote. Katikati ya safari wanapoenda, Yoshua akawa bega kwa bega na Musa. Sawa? Anaenda Musa na Joshua anaenda. Kwenye hema la kukutania, Biblia inachotufundisha ni kwamba Musa anapomaliza kuongea na Mungu, Musa anarudi kambini kupumzika, Joshua anabaki kwenye hema la kukutania. Umeona sasa? Mungu hajamwahidi chochote. Mungu hajamwambia hivi, jibidiishe kwa sababu siku Musa akifa wewe ndio utachukua nafasi yake. Hajawahi kumwahidi hivyo. Sawa? Biblia inasema alijitoa, akajua mimi namtumikia tu Musa, hakuwa na wazo. Yaani mara nyingi tunapokuwa tunatumikia watumishi wa Mungu hatuna hata wazo. Sawa? Yaani humtumikii mtumishi wa Mungu ili uje kuchukua nafasi yake, hauna hata hilo wazo. Unajitoa tu. Siku moja nilimsikiliza Kakobe. Kakobe, mnamfahamu Kakobe? Sawa? Kakobe akasema hivi, zamani mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa. Nikaona Moses Kulola anahubiri injili huko. Sawa? Anasema Moses Kulola alikuwa na begi moja limechanika, alikuwa analifunga na kamba. Analifunga, anaanza anatembea, anaenda kwenye huduma. Anasema ninatoka naenda namnunulia begi. Sawa? Nanunua begi, naenda nalo nyumbani. Anasema kwanza sasa hivi baba, nguo zako unapoenda huko safarini, nguo zako utakuwa unaweka huko. Hilo hapo litupe. Sawa? Moses anasema mimi hili linanifaa tu, mbona halina shida. Sawa, hilo limechanika, hilo liache. Sawa? Anatoa hela zake hizi hapa, uende kwenye huduma. Alikuwa tu mfanyabiashara, anasema nilichokuwa nataka mimi nione tu ile injili ambayo anaihubiri Moses Kulola iende kila sehemu, na mimi nitoe hela zangu. Kufumba na kufumbua, Mungu akamuita na yeye. Ndio huyo unaona ambaye ameanzisha Full Gospel. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwekezi kwa watumishi wa Mungu tukitarajia kupata kitu. Tumesema utumishi ni kufanya bila kutarajia.